A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu msikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na silsila ya kusherehesha kitabu cha Imam An-Nawawi kinachojulikana kama Al-Arba'ina An-Nawawiyya, yani hadithi 40 alizokusanya Imam An-Nawawi. Leo tunaingia hadithi ya 13, hadithi inayosema an Abi Hamzata Anas ibn Malik radhiyallahu anhu khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Rawahu Al-Bukhaari wa Muslim. Imepokelewa kutoka kwa Abi Hamza Anas ibn Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, mtumishi au mfanyikazi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la yu'minu ahadukum, hana imani mmoja wenu, hana imani ya kikweli kweli mmoja wenu, haamini mmoja wenu, hata mpaka yuhibba li akhihi, ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsi, lile ajipendealo nafsi yake. Hadithi ni muttafaqun alayh, ni hadithi walioafikiana kwayo Imam al-Bukhari na Muslim. Ndugu msikilizaji, na tarjama ya Anas bin Malik, yeye ni Anas bin Malik bin An-Nadhar bin Dhamdham Al-Khazraji Al-Ansari. Abu Hamza alipewa hiyo kunya ya Abu Hamza kutokamana na mtoto wake ambaye alikuwa akiitwa Hamza. Na Anas ni swahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wulida fi Yathrib qabla alhijra bi 10 sanawat. Alizaliwa Anas bin Malik katika mji wa Yathrib ambaye ni mji wa Madina kwa sasa hivi, kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10. Yaani Mtume akija Madina, Anas bin Malik alikuwa na miaka 10, na alisilimu akiwa bado ni mtoto mdogo pamoja na mama yake. Na inasemekana baba yake alivyosikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja Madina, anaguria Madina, kwa ile chuki aliyokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu, basi aliacha familia yake na akakwenda zake katika mji wa Sham. Mama yake Anas ambaye ni Ummu Sulaim bint Milhan alimchukua Anas bin Malik wakati Mtume ameingia Madina, akaenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sina chochote cha kukupa isipokuwa huyu kijana wangu Anas, nimemleta ili aweze kukusaidia katika shughuli zako, nimemlete ili awe mfanyikazi wako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akampokea Anas bin Malik, akawa anaishi naye, anakaa naye, akawa ni mtumishi wake. Na Anas ibn Malik Kwa kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kukaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtumikia, aliweza kubahatika kujifunza mengi, Qur'ani, mapokezi ya hadithi, kuona miamala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake na jamaa yake na familia yake na wafanyikazi wake ambayo walikuwa naye. Anas bin Malik inasemekana ya kwamba yuko katika nafasi ya tatu, rutba ya tatu katika mapokezi mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuhadithia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni namba tatu baada ya Abu Huraira kisha Abdullahi ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie wote. Na inasemekana ya kwamba Anas bin Malik alipokea ama amehadithia au amesimulia hadithi takriban 2286, na miongoni mwa hizo hadithi, zile hadithi ambazo zimepokelewa ama wameafikiana Al-Bukhaari na Muslim kwa hadithi za Anas bin Malik ni hadithi 180. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, Anas bin Malik bin Nadhar bin Dhamdham Al-Khazraji Al-Ansari Abu Hamza alikuwa ni swahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu msikilizaji, utakuja kusikia mengi kuhusiana na kabila la Khazraj na kabila la Aus na makabila mengine ambayo yalikuwa katika mji wa Madina ambayo ilikuwa ni Yathrib. Na Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah alipofika umri wa miaka 20 ndipo anafariki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alishiriki vita mbalimbali katika zama za Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Alishiriki vita dhidi ya murtaddin. Abu Bakar radhiyallahu anhu wa ardhah alimtuma katika nchi ya Bahrain ili kuweza kukusanya mali ya zaka, lakini haikupita muda Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah aliweza kufariki, na Anas bin Malik akarudi Madina, akakuta watu wamefanya bai'a kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye naye akafanya bai'a na akaweza kusalimisha ile zaka aliyokuja nayo kutoka Bahrain. Na katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Anas bin Malik alishiriki vita vingi, pamoja na vita vya Iraq, vita dhidi ya Mafursi na vita vya Qadisiyah na vita vingine ambavyo vilikuwa ni futuhat za Kiislamu. Na baadaye aliamua kugura na kuishi katika mji wa Basra, akisimulia na kuwafunza watu hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anas bin Malik Al-Khazraji Al-Ansari alibahatika kupata dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale Mtume alipomwombea akisema, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taitah. Hadithi iliyopokelewa na Al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwombea kwamba ewe Mola, ewe Mwenyezi Mungu, akthiru mala, muongezee katika mali yake, wa waladahu, na umpe watoto wengi, wa barik lahu, na mbarikie, fima ataita, katika yale ambayo umempa. Basi Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalitimia, na Anas bin Malik alikuwa na watoto wengi sana mpaka wanahistoria walishindwa kupata idadi yao. Wengine wakasema 80, wengine wakasema ni 100, wengine wakasema 90. Lakini la muhimu ni kwamba alibarikiwa na Mwenyezi Mungu akapata watoto wengi sana. Ingawa pia alipata mtihani wa wengi wa watoto wake waliweza kuaga katika maradhi yaliyotokea Iraq wakati ule. Na Anas bin Malik aliweza kusibiwa na maradhi ya ukoma, na hayo maradhi yakasababisha kifo chake mwaka wa 93 Hijiria. Alikufia Iraq na akazikwa huko. Ndugu msikilizaji, katika hii hadithi yetu ya 13 wanavyuoni wamesifu hii hadithi kuwa ni miongoni mwa hadithi tulizosema ni jawamiul kalim, ni maneno machache lakini imebeba maana pana, na wakasema ya kwamba ni kaida min qawaid alislam, ni misingi au nguzo miongoni mwa misingi ya Kiislamu, kwa kuhimiza kwake usawa kati ya watu wote. Hadithi inasema la yu'minu ahadukum, hana imani mmoja wenu. Na hapa hana imani haimaanishi ya kwamba imani inafutika, bali madhumuni na makusudio ya kusema hana imani inakusudiwa imani ya kikweli kweli, imani iliyokamilika. Ndiyo maana ya la yu'minu ahadukum, yaani ni mtu ana imani ndiyo, lakini imani yake ina mapungufu. Lau atafanya ilivyosema hadithi vile alivyohimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ile imani itakuwa ni imani ambayo imekamilika kisawasawa. Kisha anasema hatta yuhibba li akhihi, yani hiyo imani imewekewa hiyo sharti kukamilika, ni kwamba mpaka pale atakapompendelea ndugu yake. Na hapa ndugu yake pia siyo maana ni kwamba ndugu yako ambaye mmezaliwa naye tumbo moja, bali hapa ndugu yake ni ndugu yake katika Uislamu. Kwa hivyo imani yako itakamilika pale tu utakapoweza kumpendelea ndugu yako Muislamu ma yuhibbu li nafsi, kile ambacho anakipendelea nafsi yake. Na ni mambo gani hayo? Ni mambo ya kheri, ni mambo ya taa, ni mambo ya kuamrishana mema, ni mambo ya kuelekezana katika mambo ya khairat, wala sio kitu nachokipenda ni kibaya, kitu haramu useme maadamu mimi nakipenda basi pia nampendelea ndugu yangu hayo. La hasha, ni kumpendelea ndugu yako mambo ya kheri. Mwanachuoni Abu Zinad akasema, ukiiona kiundani zaidi utaona kihakika hii hadithi inamaanisha at-tafdhil, yani kufadhilisha. Kwa sababu gani? Lianna al-insana, kwa sababu mwanadamu yuhibbu an yakuna afdala nnas, ni kawaida ya mwanadamu anapenda awe ni mtu bora, anataka awe ni mtu wa maana. Kwa hivyo akimpendelea mwenzake vile anavyojipendelea, basi atakuwa amemuingiza huyo ndugu yake Muislamu katika jumla ya wale ambao wamefadhilishwa. Ndiyo tafdhili anayoongelelea Sheikh Abu Zinad. Na ndugu msikilizaji, ile hali ya kumtakia mwenzako kheri huleta upendo, huleta undugu, huleta umoja na usawa, na huondoa chuki na huondoa hasadi katika nyoyo. Mfano, Wewe ni mfanyibiashara, mashallah, Mwenyezi Mungu amekufungulia akili ya kuweza kufanya biashara, na biashara yako inafanya vizuri, biashara yako inatoa faida nzuri, biashara yako imekuwezesha kujiendeleza, biashara yako imekujalia unaweza kufanya mambo mengi ya khairat. Lakini ukamuona ndugu yako anajikokota, anajaribu, lakini mambo haimwendei sawa sawa. Sasa wewe usimuone wachana naye abaki hivyo alivyo, bali unafaa kuja kumnasihi, unafaa kumshika mkono, unafaa kumuonyesha njia nyingine ambayo anaweza kufuata ama anaweza kutumia, ili na yeye pia biashara yake ikue, biashara yake ifanye vizuri. Huko ndiko kupendelea mwenzako au ndugu yako kile ambacho unajipendea nafsi yako. Mfano katika masomo, wewe umefaulu mashallah, umefanya bidii, umepita vizuri sekondari, umefanya vizuri chuo kikuu, na mwenzako ambaye labda mnakuwa naye masomo yake haiendi vizuri. Sasa wewe unafaa kumpendelea huyo ndugu yako, na yeye pia angaa Mwenyezi Mungu amjalie aweze kufika pale ambapo ulipo. Kama ni mwenye kuscore max ya 100 kwa 100 au max ya 90 kwa 100, yeye ako kwa 30, basi tamani na yeye pia aweze kufika kule juu, awe namba 1, awe namba 2. Huko ndiko kumpendea ndugu yako Muislamu lile ambalo unajipendea nafsi yako. Na ndugu msikilizaji, unaweza kuwa ni mtu Mwenyezi Mungu amekujalia unafanya mambo ya khairi nyingi, unasaidia maskini, unasaidia wajane, unasaidia kuchimbia watu visima, mambo mengi ya khairi Mwenyezi Mungu amekujalia unaweza kuyafanya. Basi usiwe ni mwenye kusema hii khairi ni mimi tu niweze kuipata. La, mtakie ndugu yako pia ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia lakini hafanyi mambo hayo, Mwenyezi Mungu amfanye awe kama wewe, awe ni mtu mwenye kufanya khairat ili pepo apate vile wewe unavyojipendea wewe kupata pepo, aepukane na moto vile wewe unavyoogopea kuingia katika moto. Na hayo ndiyo mapenzi ya kikweli. Ndugu msikilizaji, kinyume na hayo, kuna watu ambao kawaida wanapenda kuona wenzao wako chini, wanapenda kuona wenzao hawafanikiwi. Badala ya kusaidia wenzao kifikra, wao wanaweza kufikia kiwango cha kukupotosha, kukupa fikra ambayo haifai ili usifaulu, na hiyo inazalisha hasad. Na hasad ni kitu ambacho ni kibaya, ni kitu ambacho kimekemewa na Uislamu. Utakuta mtu anafanya biashara lakini hawezi kumnasihi ndugu yake ama akamwelekeza mwenzake katika njia ya yeye pia kuingia katika biashara hiyo na kufaulu. Anaona huyu tukimuingiza katika hii biashara atatupunguzia customers, faida yetu itapungua. Kwa hivyo badala ya kumwambia afungue duka la hardware, unamwambia aende afungue duka ya kufanya kitu fulani, ambapo unajua ile haina faida yoyote wala si biashara ambayo mtu anaweza akafanya. Huko katika biashara ya pikipiki, bodaboda, mwenzako unamwona labda na kitu chake kidogo, badala ya kumsaidia umwambie, ndugu yangu, naona hali yako, unaweza ukafanya biashara ya pikipiki, unaweza kufanya biashara ya bodaboda, twende nikuonyeshe mahali ambapo utapata pikipiki, hata kama ni kwa mkopo lakini bila riba, au kuna mtu ambaye atakusaidia kwa hivi na hivi ili upate ile bodaboda, na wewe uje ukae karibu na sisi hapa ufanye hiyo kazi, utapata kitu. Wewe unaona huyu atakuletea hapa mashindano huyu, unaficha, unamwambia aende afungue kibanda cha kuuza vyakula, ili hali unajua Huko hatafaulu. Kwa hivyo, ndugu msikilizaji, tufuate mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafaulu. Kwa sababu ukimtakia mwenzako khair, Mwenyezi Mungu pia atakubarikia na atakupa khairi na zaidi. Kwani riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayegawa, na kila mtu ashapangiwa riziki yake tangu pale alipokuwa tumboni mwa mama yake, kuzaliwa kwake, kuishi kwake, mpaka kufa kwake, ashapangiwa. Kwa hivyo hakuna mtu atachukua riziki yako. Faida yako uliandikiwa siku hiyo, ndio hiyo hiyo utapata. Muwe watu 100, muwe watu 20 laini moja, lakini kila mtu atarizukiwa kulingana na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopangia kila mtu. Kwa hivyo mtu asiogope eti akimwelekeza mwenzake afanye biashara kama ile anayoifanya basi itampunguzia. Wallahi haitakupunguzia chochote, bali utapata riziki yako ile ile, na huenda Mwenyezi Mungu kwa sababu ya roho yako safi, kwa sababu ya kumtakia mwenzako khairi, basi akakujalia ukapata khairi na zaidi. Badala ya kuwa na pikipiki akakufungulia njia zingine, mashallah, ukapata gari ukaanza kufanya kazi ya taksi. Huwezi ukajua. Ama labda uka katika njia ya taksi, kwa kheri unayomtakia ndugu yako Mwenyezi Mungu akujalia ukanunua lori. Kwa hivyo hakuna mtu anachukua nafasi ya riziki ya mwingine abadan. Ndugu msikilizaji, na isitumike hiyo ya kwamba kumpendelea mwenzako unayopendelea nafsi yako kwa njia ambayo si sawa. Kama tulivyosema, inataka unamtakia mwenzako mema, unamtakia mwenzako au mnampendelea mwenzako mambo ya khair, lakini isije mwanafunzi klasini wakati wa mtihani anapenda yeye afanye vizuri, apite vizuri, kwa hivyo anaanza kumnong'onezea jawabu mwenzake aliye kando, au Mtume amesema hana imani mmoja wenu mpaka atakapompendelea ndugu yake anayojipendelea nafsi yake, basi umpatie leakage, umuibie mtihani ili na yeye aweze kupita. Hiyo haifai na hiyo haingii katika hii hadithi, bali hiyo ni ghish, wala haumsaidii na chochote. Kumsaidia, ungekaa naye mnafanya revision pamoja, unamsaidia ili aweze kufanya vizuri kwa mtihani yake kwa kusoma, wala sio kuja kumuibia mtihani. Hiyo si sawa. Na pia kumpendelea ndugu yako Muislamu unayopendelea nafsi yako inaingia pale wewe kumwepusha na shari. Unaona njia anayokwenda si sawa, unaona anachokifanya si sawa, usimwache hivyo, bali mpendee khairi. Mwambie yeye, ndugu yangu, pale unakokwenda si sawa, pale kuna hatari hii, pale kuna madhara haya, pale atakufanya hivi. Muondoshee shari na umwepushe na madhara. Ndugu msikilizaji, hasad ni kitu kibaya, kwa sababu kama utakuwa na roho ambayo haimtakii mwenzako kheri, basi unazalisha maradhi ya hasad katika moyo wako. Na hasad kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanasema hasad hata huua jicho. Na wanachuoni wengine wanasema hasad maana yake ni kutamani khair alionayo ndugu yako imuondokee. Mfano, mtu ana biashara yake mashallah, inafanya vizuri, anapata faida nzuri, ana watoto mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia, mashallah, ana gari nzuri, mashallah, ana nyumba nzuri. Wewe kwa sababu ya hasad unatamani Mwenyezi Mungu amuondolee ile neema aliyemjalia ili akose. Mwenyezi Mungu afanye biashara yake ianguke. Unatamani Mwenyezi Mungu amnyime watoto. Unatamani Nyumba yake aliyojenga mashallah nzuri, Mwenyezi Mungu alete hata kama ni mtetemeko wa ardhi iporomoke. Subhanallah, roho aina gani hii ndugu yangu? Mtakie kheri ndio na wewe upate kheri, na sio eti labda unatamani Mwenyezi Mungu amuondolee hizo neema ndio wewe upate. La, bali ndio mkue sawa, labda akue chini yako hata. Si sawa ndugu yangu. Na kuna baadhi ya wanavyoni wanatafsiri neno hasad ni kwamba ni kule kuchukia mwenzako kupata neema yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unachukia tu, kwa nini huyu apewe? Unatamani asipewe. Si sawa ndugu yangu. Tutakiane kheri, tutakiane mema, tuombeane kheri, tuombeane mema, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atatujalia kheri na atatufungulia katika khairat insha Allah. Kufikia hapo, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika khair, atupe moyo wa kutakia ndugu zetu na kuwapendea ndugu zetu na kuwapendea nafsi zetu. Mpaka wakati mwingine, katika hadithi nyingine tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.